Pengine wazazi hawa wawili hawana historia hiyo, lakini kwenye historia ya familia kwa ujumla kuna mtu mmojawapo alikuwa anaumwa huo ugonjwa. Sawa, kuna uwezekano wa kwamba kuna kurithishwa kwa njia hiyo pia. Yaani historia ya familia tu inaeleza kwamba kuna mtu alikuwa anaumwa hivi.
Sawa. Labda naweza nikajibu hivi.
Mm.
Kwa namna ambavyo umeelezea kwamba kuwepo na historia vinasaba, jibu ni kwamba hapana.
Mm. Mm.
Ni lazima wazazi wawe na vile vinasaba.
Mm.
Lakini naweza nikakujibu vizuri kwamba kuna magonjwa mengine ya kansa. Mfano kuna baadhi ya kansa nyingi tu kwamba kuwepo kwa historia kwenye familia yenu magonjwa ya kansa kunaweza kukakuriski.
Mm.
Labda inawezekana baba mdogo alikuwa na changamoto ya kansa, au inawezekana kuna kansa pia ya damu, sawa?
Mm. Ndio.
Hii sio kansa, lakini huu ni mojawapo ya aina ya magonjwa ya damu, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuwepo kwa magonjwa mfano ya kansa ya damu kwa baba mdogo, bibi, babu, na lakini baba na mama hawana, kunaweza kukariski mtoto wewe kuwa na hiyo changamoto.
Mm.
Lakini kwa ugonjwa wa sickle cell hapana. Lazima wazazi wote wawili wawe na vile vinasaba. Aidha wawe na vinasaba nusu au na vinasaba vyote moja kwa moja vya ugonjwa wa sickle cell, ambao tumetumia zile abbreviation, tumetumia neno zaidi hemoglobin A ambao ni mgonjwa ambaye mwenye hemoglobin ya kawaida.
Mm. Mm.
Hemoglobin S ndio yule mwenye hemoglobin ambayo ina sickle cell. Sawa?
Ndio.
Kwa wale wakikutana pale ndio tumesema uwezekano wa mgonjwa kupata mtoto kuzaliwa kwa na changamoto ya sickle cell inapatikana hapo.
Sawa.
Na kwa kuongezea ni kwamba kwa majibu mazuri kabisa ambayo ameyajibu mratibu ni kwamba kesi hizi tunakutana nazo ya kwamba baba anakuja na hata kwenye familia imesababisha kutengana.
Mm. Mm.
Anakuja baba anasema huyu mtoto sio wangu, lakini baadaye ukimcancel baba unamwambia tunaomba sasa tukucheki, ndipo pale unapokuta baba ana kinasaba, ana AS, ana kinasaba cha sickle cell na mama ana kinasaba cha sickle cell, lakini hawakujua wote, kwa sababu mwenye kinasaba cha sickle cell huwa haonyeshi dalili yoyote ile.
Mm. Mm.
Anakuwa kawaida kama hivi ambavyo unaniona na niko kawaida, lakini tayari labda nina kinasaba.
Mm.
Sasa ikitokea mtoto wa namna hiyo amezaliwa ana sickle cell na baba ameshaanza kuleta taharuki na kuanza kupiga mwanamke na kusema kwamba mtoto wa mama huyu amechepuka, ndio pale ambapo tunasema ya kwamba tunahitaji tuwapime wote. Na unapokuja kupima unakuta mama ana kinasaba, sangine alikuwa hajui, baba pia ana kinasaba, ndipo pale tunawa cancel na familia zinarejea pamoja. Ni mara chache sana ukakuta mama ana kinasaba hicho cha sickle cell lakini baba hana. Sasa ikitokea pia hivyo tunashauri, kwa sababu mama akiwa ana trait na baba ana yuko kawaida, wana possibility ya kuzaa mtoto ambaye ana kinasaba na wengine wakawa wako kawaida.
Mm. Mm.
Lakini pia huwa zinatokea kesi unakuta mama yuko kawaida, ana hiyo hemoglobin ya kawaida kabisa ambayo sio ya sickle cell, na baba pia hana hicho kinasaba wala mama hana kinasaba, lakini mtoto ana sickle cell, ndio ana hiyo anatokea ana kinasaba.
Mm. Mm.
Hapo lazima mama tutamuuliza nini kilifanyika. Ndio hiyo ambayo tumesema either wakati wa kujifungua kwa bahati mbaya au mama alichepuka. Lakini kama mama alikuwa na kinasaba cha sickle cell akaenda akachepuka na mwanamume ambaye ana kinasaba pia cha sickle cell, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto mwenye sickle cell, na kama baba hana hiyo kinasaba, na ndipo hapo saa nyingine taharuki zinatokea, na ndio maana tunataka baba aweze kupima na mama apime ili waweze kutoa hiyo taharuki.
Mm. Mm.
Ni ya muhimu sana. Tumeona watu wakiachwa, baba akikimbia na kwenda kuoa mwanamke mwingine akijua kwamba mama alichepuka, kumbe saa nyingine na yeye mwenyewe alikuwa na kinasaba hicho, na ndio maana tunataka jamii iweze kuelewa jambo hilo.
Kama tulivyoelezea, kuna wagonjwa wa aina mbili, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Kuna wagonjwa wenye vinasaba tu peke yake, lakini kuna ambao wenye vinasaba pamoja na dalili zao, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Wale wenye ambao wenye vinasaba peke yake ambao tunasema keria ni wale ambao hawana dalili, sawa?
Mm.
Unakuta amerisi kwa baba lakini kwa mama hakurisi, sawa?
Ndio.
Na namna gani naweza katolea tu mfano urithishwaji kwa simple sample size ya watoto wanne.
Mm.
Endapo mama ambaye mwenye vinasaba nusu naita keria akaoana na mwanaume baba ambaye mwenye vinasaba nusu, wakati wanapata mtoto, probability, hivi vitu vinaenda kwa probability, namna ya kurithishwaji kwenye kurithishwa watoto kurithi magonjwa kutoka kwa mama kwa wazazi kwenda kwa mtoto waga ni probability, haiko exactly.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Lakini kwenye ile probability tunasema katika watoto wanne watakaorithishwa, mmoja lazima atatokea ambaye mwenye ugonjwa wa sickle cell. Katika watoto wanne, wawili watakuwa ni carrier, sawa, na mmoja atatokea ambaye yuko kawaida kutokana na urithishwaji wa vile vinasaba, sawa.
Wanne. Mm. Mm.
So wakati wa upimaji, sawa, upimaji uko hivi.
Mm.
Mara nyingi bahati mbaya sana hatunaga mass screening. Mass screening inamaanisha huwa hatuwapimi watu wote kwa pamoja, lakini kuna wale group of risk, group at risk.
Mm.
Yaani mfano nyumbani kwenu kuna historia ya sickle cell, sawa.
Ndio.
Ukishakuwa na ile, tukishapata tu kwamba nyumbani kwenu kuna ugonjwa wa sickle cell, tayari tunasema hapa lazima tuwapime wote. Sasa kwenye upimaji huko aina nyingi, sawa.
Mm.
Kuna upimaji wa zile trait, sawa, ambao ndo vile vinasaba pekee, sawa.
Mm.
Ule upimaji unafanyika kwa kipimo kinaitwa hemoglobin electrophoresis, sawa.
Mm.
Kwa ndio kipimo ambacho kinaweza kapima je, wewe ni carrier au uko kawaida, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa kile kipimo ambacho kitapima kwamba yule una sickle cell, hiyo hiyo HB hemoglobin electrophoresis ina uwezo pia wa kupima je, wewe ni carrier, wewe huna au unayo.
Mm.
Inaweza ikapima hiyo kipimo kinaitwa hemoglobin HB electrophoresis. Lakini ni kipimo ambacho kinafanyika katika vituo vikubwa zaidi, ambapo kwa mkoa wa Mara tunafanya katika hospitali ya Mwalimu Nyerere, lakini pia tunashukuru pia kupitia wizara yetu ya afya tumepata pia katika hospitali ya mkoa ya wilaya ya Rorya, si ndio?
Ndio. Mm.
Nadhani ehe. Lakini kuna kipimo kingine ambacho cha preliminary tunasema rapid test ambacho kinaweza kikaskrini kwa kawaida, lakini hiki hakitaweza kujua kama mtu ni carrier, sawa.
Mm. Mm.
Hii kipimo ni kipimo ambacho ndani ya muda mfupi tu unapata majibu, kinaitwa sickling test ambapo tu kinafanyika katika hospitali nyingi za wilaya. Hospitali zote za wilaya lazima hiki kipimo kiko.
Mm.
Hii kipimo mara nyingi tunawapima kwa sababu bahati mbaya sana sisi Waafrika hatuna tabia za kupima, na tunapima baada ya mtu kupata zile dalili.
Mm.
Wagonjwa wanapokuja na dalili, hiki kipimo huwa kinapimwa ambapo kinaitwa na tumesema tuna kipimo hiki cha I mean, not sickle scan, I mean sickling test, sawa.
Mm. Mm.
Kipimo kinaitwa sickling test kinafanyika. Lakini kuna kipimo kingine pia, siku zote teknolojia inabadilika, kinaitwa sickle scan, na chenyewe ni kipimo ni rapid test, kinawezekana kikapima kikaonyesha je, huyu mtu ana ni carrier au pia ni nani, ni mgonjwa ambao mwenye hiyo ni mgonjwa ambao mwenye vile vinasaba vya moja kwa moja vya ugonjwa wa sickle cell.
Ndio. Mm.
Lakini labda niongee namna gani kwa uzoefu tunapokutana na wagonjwa. Wagonjwa wengi huwa hawaji kwa ajili ya kupima. Wagonjwa wanakuja baadaye tayari wana dalili, ambapo tutaziongelea hizi dalili. Tayari mgonjwa anasema tayari alikuwa na historia ya kuongezwa damu mara kwa mara, labda kuanzia amezaliwa yuko darasa la 5, lakini anakuambia ameshaongezwa mara 5. Sasa pale ndo mara nyingi wanakuja kupima, lakini katika hali ya kawaida ndo maana tunakuja kutoa elimu.
Mm.
Watu wengi bado upimaji uko chini, uelewa wa ugonjwa uko chini, ndo maana kuja kupima inakuwa ni vigumu. Ndio maana na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa hii elimu. Kwa hiyo vipimo viko vitatu vikubwa ambavyo vinatumika kwa ajili ya upimaji wa hivyo vipimo.
Mm.
Tumesema kuna sickle scan, kuna sickling test na HB electrophoresis ambavyo vinafanyika kwa ajili ya upimaji wa ugonjwa wa sickle cell.
Kwa kuongezea, tunatoa rai kwa wananchi wajitahidi kuja kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ili waweze kupima na kuweza kujijua, je, wana kinasaba au hawana.
Mm.
Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu mkoa wa Mara ni moja ya mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo inaongoza kwa ugonjwa wa sickle cell. Tuna mikoa yote ya kanda ya Ziwa ina sickle cell, mkoa wa Mwanza, Simiyu, mkoa wa Mara, Tabora, Shinyanga, Simiyu na Kigoma pia ipo. Ni sehemu ambazo zina sickle cell kwa wingi, na ndio maana ili kuvunja mduara huu wa sickle cell tunatamani wananchi waje wapime, familia walete watoto wao wapime na wao wenyewe wapime, ili tutakapomkuta mtoto ana kinasaba tumshauri jinsi ambavyo atauvunja huu mduara, kwamba kabla ya kuoa au kuolewa amcheki mwenzi wake, akimkuta na kinasaba kabla hawajaanza hata mahusiano, akimkuta na kinasaba basi aweze kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kama Na tunaitoa hii taarifa na tunafanya hii awareness au kutoa elimu hii kwamba iwapo mtu atajikuta ya kwamba ana kinasaba, sasa hapa tuseme ambao wako kwenye ndoa, kwa sababu hatutaki waachane, lakini wale ambao ni vijana bado hawajaoa, kwa mfano kijana akajikuta ana kinasaba na kabla hajaanzisha mahusiano, mwenza anayetaka kuolewa naye au kumwoa akakuta na kinasaba, pale ndiye aweze kufanya decision au maamuzi ya kwamba je, nitaendelea na mahusiano hayo, huku akiwa anajua kwamba atakapoingia kwenye mahusiano anaweza akapata mtoto ambaye ana ugonjwa wenyewe au ana kinasaba, na aweze kukabiliana na mambo hayo kama atakuwa tayari. Tunatoa informed consent ili mtu aweze kufanya maamuzi sahihi, na isiwe tu ni mtu anaingia kwa sababu wamependana basi akaingia moja kwa moja. Watu wacheki kwanza, akijijua na kinasaba na mwenzake hana, basi waweze kufanya hayo maamuzi ya kuoana. Lakini kama una kinasaba kijana au binti, basi hakikisha mwenzi atakaye kuoa asiwe na kinasaba, ili kuweza kuvunja huo mduara na kuzaa watoto ambao hawana ugonjwa wa sickle cell. Na ndio maana tunataka watu wapime. Na insachi kwenye vituo vya kutolea huduma, vipimo hivi vinapatikana kwenye vituo vikubwa, hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini na kwenye hospitali za wilaya. Na hii tunaiendeleza sasa mpaka na kwenye vituo vya afya. Tunataka pia vipimo hivi viweze kufanyika. Lengo tunataka tuwafikie wananchi wengi, na tunataka ifikie wakati sasa ya kwamba mtoto anapozaliwa tu, anapokuwa kule anapozaliwa tu aweze kuchekiwa kipimo hiki, ili tuweze kumwandaa mama kisaikolojia anapogundua kwamba mtoto wake ana kinasaba, nini atamshauri atakapokuwa, na akimkuta ana ugonjwa tayari ana SS ile kwamba ni mgonjwa, basi nini kifanyike, ajiandae kisaikolojia. In such dalili zinaanza kuonekana akiwa na miezi 6. Kwa kikifanyika kitu cha namna hiyo, tutasaidia kuvunja mduara na kupunguza ugonjwa huu usienee. Na kwa mkoa wa Mara, halmashauri pia zote za mkoa wa Mara zina tatizo hili, lakini halmashauri ya wilaya ya Rorya ndio inaongoza kwa wagonjwa wengi wa sickle cell, ikifuatia na hizi halmashauri zingine Tarime, Serengeti na wapi. Na ndio maana tunataka kuvunja huu mduara, tunatoa elimu hii, tukitoa rai kwa wananchi waweze kuja na kupima kuweza kujijua wako katika hali gani. Hata wewe mtangazaji tunakualika na wewe uweze pia kuja kupata kipimo hicho, itasaidia uweze jua, kwa sababu tumeona kwamba na kwa maeneo mengine kwenye nchi ya kwamba tumeona kwa mfano Kilosa. Kilosa ugonjwa huu ulikuwa ni kama hakuna, lakini kuna watu kutoka kanda ya Ziwa ambao ni wafugaji, wahamiaji, na tunajua kanda ya Ziwa kuna sickle cell, walikuwa wanaenda kule wanaoa, na sasa hivi sickle cell iko juu kule Katavi kule pia tunaona Wasukuma wameenda sana na watu wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunaona sasa tunahitaji kutoa elimu kwa sababu tunaenda, watu wanaenda sehemu mbalimbali, wanasafiri, wanaoana, hawapimi. Kwa hiyo matokeo mpaka Kigoma sasa hivi sickle cell ni kubwa, ukienda Katavi huko pia tumeona Kilosa. Kwa hiyo ndio maana tunataka watu wapime, ili mwisho wa siku ukijijua wewe una kinasaba, tafuta mwenzi ambaye hana kinasaba ili muweze kutoa mtoto ambaye hana ugonjwa huo. At least kama unaweza ukapata mtoto ambaye ana kinasaba tu, ambaye ana kinasaba nusu, lakini hana ule ugonjwa kabisa. Iwapo kama wewe una ile kinasaba na mwenzako hana, inakuwa hivyo. Lakini kama wote mna vinasaba, mtatoa watoto ambao ni wagonjwa. Alafu mwisho wa siku itawachukulia muda, kila wakati unaenda kulazwa na mtoto, kuongezewa damu, alafu utafanya maendeleo ya kijamii lini? Utafanya maendeleo ya kiuchumi kwa namna gani? Yatafanya na kula muda wako, matibabu na gharama. Hicho ndicho maana tunasisitiza watu waje, wananchi waje kupima, wapime familia zao na watoto wao. Itakuwa imesaidia vema na tutakuwa tumeuvunja huo mduara na kuwa na taifa ambalo lina afya bora na linaendelea kuleta kuongeza, yani kuleta uchumi na kuongeza uchumi katika taifa hili na kufanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa hili.
Umesema mikoa hii ya kanda ya Ziwa ndio ambayo inaongoza.
Ndiyo. Exactly.
Sababu haswa ambazo zinasababisha kuongoza kwa ugonjwa huu ni nini hasa?
Insachi kwa kanda ya Ziwa tunaona ya kwamba ugonjwa huu sasa ndio elimu hii tunaitoa, kwa sababu ya kutokuwa na elimu watu waliweza kuoana wakajikuta kwamba huyu anaoa mtu ana kinasaba, yeye hajui kama kwanza yeye mwenyewe hajijui kama ana kinasaba, lakini pia na huyu anayeolewa pia hajui kama ana kinasaba. Kwa mwisho wa siku akakuta ya kwamba ugonjwa huu unaongezeka. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumeona hata mila na desturi. Kwa mfano kwa Rorya Tunaona kwamba kuna tabia ya kurithi, ya kurithi, ya kurithi.
Mm.
Yes, wanarithi mke.
Yeah. Mm.
Sasa hawajui kwamba kule anakoenda kurithi wana tatizo hilo. Kwa hiyo wanarithiana, kule ugonjwa unaendelea kusambaa kwenye ukoo, kwenye familia, na mwisho wa siku tunakuwa na taifa ambalo linakuwa na wagonjwa wengi. Ingawa tupaswi kuwanyanyapaa wagonjwa wa sickle cell, sababu wananchi wamekuwa wakifikiri ugonjwa wa sickle cell ni laana au ni ugonjwa sijui wa namna fulani.
Mm.
Sio laana, huu ni ugonjwa wa kurithi kabisa kabisa. Lakini iwapo tutafahamu elimu hii, basi utaweza kujitambua kwamba je, nina kinasaba na niweze kuoa au kuolewa na mtu wa namna gani, ili mwisho wa siku kuweza kuvunja mduara huu. Lakini mila na desturi za kuoana, za kurithiana, kuoana makabila, lakini na watu kutofahamu imeongeza tatizo hili, na ndio maana tunataka sasa wananchi waelewe, waweze kujua hali zao, na mwisho wa siku wajue kwamba wanafanya nini. Lakini walio kwenye ndoa hawapaswi kuachana saa hizi, kwa sababu walishawezi kumwacha mwenzako, itabidi wakabiliane.
Mm.
Lakini sasa watoto watakao wazaa wawape elimu hii, waweze kufahamu kwa kupitia elimu hii wanaipata, iweze kuwasaidia na kuweza kuvunja huo mduara. Tunajua kwamba kwa Tanzania, tunajua kwamba Tanzania, Nigeria inaongoza, lakini Tanzania ni nchi pia ya tano katika ugonjwa huu wa sickle cell.
Mm.
That's why tunataka kuvunja mduara na kupunguza tatizo hili. Kwa mwaka Tanzania watoto wanaozaliwa na sickle cell ni wanafikia kila mwaka kama watoto 13,000 mpaka 14,000.
Mm.
Lakini duniani watoto wanaozaliwa na sickle cell ni watoto 300,000 mpaka 400,000. Na 7% ya vifo Tanzania wale watoto wanaokufa chini ya miaka 5 inatokana na ugonjwa pia wa sickle cell ambao hawajagundulika wala hawajajua, wanakufa tu wakiwa majumbani wapi, hawajapima, hawajui.
Mm.
Kwa that's why tunatoa elimu hii wananchi waweze kufahamu jambo hili.
Lakini kuna uwezekano kwa yule ambaye mwenye sickle cell afu akaolewa na mtu ambaye hana sickle cell na wakazaa mtoto ambaye yuko normal.
Inawezekana watazaa, yes, inawezekana. Kuna yale mahesabu ambayo tukikalculate hapa itatokea atapata ambao ana kinasaba na ambaye ni normal na atapata hivyo namna hiyo.
Okay.
Na ndio maana tunataka yani upime.
Mm.
Wewe ukishajijua kwamba ni mgonjwa tayari kabisa, mgonjwa ni yule mwenye dalili zote, lakini mwenye kinasaba hana dalili.
Mm. Mm.
Sasa lazima huyu mgonjwa aende kwa ambaye hana hivyo vinasaba, na aende kwa mtu ambaye ni normal, na mwenye kinasaba aende kwa mtu ambaye ni normal, na mwenye ugonjwa aende kwa mtu ambaye ni normal wa kawaida ambaye hana hivyo vinasaba.